Kuzuia ubadhirifu wa fedha za maendeleo ya miradi. Kuna udanganyifu unaofanyika, na kama madiwani kwa nafasi yenu ni rahisi sana kujua, kwa sababu mmekuwa mkiingia kwenye vile vikao vya miradi kwa namna moja au nyingine. Ubadhirifu unaofanyika kwenye ununuzi wa vifaa na hata katika kupata mafundi, kuna namna moja au nyingine ambavyo inaenda ndivyo sivyo. Tujitahidi sana kusimamia fedha zinazopelekwa kwenye maeneo yetu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Jambo lingine, kama ambavyo ilishaongelewa sana juu ya migogoro ya ardhi, wakulima na wafugaji, mwananchi na mwananchi wanadaiana ardhi. Tunajua kuna mabaraza ya kata, mabaraza ya ardhi ya kata yanayosuluhisha migogoro ya ardhi. Limekuwa ni tatizo, tuna malalamiko mengi sana. Waheshimiwa madiwani, tunaomba tushirikiane katika kuhakikisha mabaraza yanatenda haki, hasa tukizingatia wananchi wanaopelekwa kwenye yale mabaraza ni wananchi wasiokuwa na kipato. Pale anaposhindwa kesi anashindwa kukata rufaa na hatimaye haki yake inapotea. Waheshimiwa madiwani, wale ni wananchi walioko kwenye kata zenu, tunaomba kwa ukaribu sana tuwasaidie ili wapate haki, ili aliye na haki ya umiliki wa eneo lake apate haki yake. Halmashauri yetu ina vyanzo vingi vya mapato na ina mapato mazuri sana, lakini kuna namna moja ama nyingine mapato yale yanakuwa hayafiki kwenye serikali ipasavyo. Basi tusaidiane pale kunapokuwa kuna taarifa au malalamiko au tunapoona kuna viashiria vya upotevu wa mapato, basi tuweze kusaidiana na ofisi yetu. Tunawakaribisha kufika ofisini kutoa taarifa pale popote panapokuwepo na dalili za uwepo wa rushwa au ubadhirifu wa fedha za umma. Pia kwenye hospitali kumekuwa na malalamiko mengi. Madiwani tunaomba pia msaidie katika hili. Tumekuwa tukitembelea kwenye hospitali, vituo vya afya, malalamiko yapo, ikiwepo wagonjwa kutozwa fedha zisizostahili na hata kutopewa risiti. Madiwani, hili linaweza kuwa ni karibu sana, kwa sababu tunakuwa na wale wananchi wanaweza kuwa wanafika kwenu kuwalalamikia na mkalitatua kwa wakati. Hayo ndio maana yetu, ndio naweza kulitoa kwa sasa kwenye ofisi yetu. Tuende na msemo tu kwamba rushwa kwangu mwiko, sitatoa wala kupokea rushwa. Asanteni.